Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji Lind FM 87.5, napenda nikusalimie katika jina la Bwana, niseme Bwana Yesu asifiwe, na nikualike katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacob Mutash. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nikikuletea hili somo zuri katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Kabla sijaendelea naomba nikuombee kwanza, alafu nikwambie somo nililoleta kwako. Mungu mtakatifu, niko mbele zako pamoja na watumishi wako wote ambao wamechagua kukusikiliza wewe Mungu kupitia kinywa changu, na mimi mwenyewe ni mmoja wa hao. Pamoja tunajiunga kukusikiliza, tunahitaji kujifunza. Unatufundisha Baba siku zote tupate faida, na tunajikabidhi mikononi mwako. Tunahitaji kuisikia sauti yako. Utuonye, uturudi, utukaripie, utukumbushe, lakini mahali pengine tujifunze hata mambo mapya. Tuko tayari kukusikiliza. Karibu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Mimi leo naomba niongee na mtumishi wa Mungu, wewe unayenisikiliza ambao unasema ni mtakatifu, na watakatifu ni kuhakikishie na nikutoe hofu, wapo duniani. Zaburi 20, Zaburi ile sura ya nitakupa baadaye, lakini anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Tena Bwana anasema anapendezwa nao. Ni Zaburi 16 ule mstari wa 3. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Bwana anasema anapendezwa nao. Kwa hiyo hilo neno tukilitaja mara nyingi inaleta ukakasi. Watakatifu tena duniani. Unaweza ukaokoka ukiwa duniani. Wapo. Tukisoma Biblia na katika somo hili mimi naweza nikafanikiwa hata kusomea watu kwa majina kabisa walioishi maisha ya kumcha Mungu wakiwa duniani hapa hapa, na wakijiepusha, wakiepukana na uovu na wakimtafuta Mungu, wakaikana dunia na mambo yake. Wapo, na ndio maana akasema walioko duniani ndio walio bora. Bwana anasema ndio anapendezwa nao. Lakini nikwambie wewe ambaye unasema ni mtakatifu, nikupe tu ujumbe wa leo kukusaidia na mimi nipate msaada hapo hapo. Kuna mahali pengine mtu akisoma neno, kwa mfano ile Warumi ile sura ya 8 nisome moja kwa moja, watu wanasoma hapo na nitakupa na Hesabu 23:23, anabweteka kabisa, anasema mimi ni mtakatifu, kwa hiyo mbingu ni zangu, kwa hiyo tunasubiri kuishi na Bwana milele. Ni kweli ili andiko watu wamepoteza tafsiri yake, na mimi nitakwambia ndio somo la leo, nitaleta tafsiri yake. Ni Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Narudia. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mtu akasoma hapo akasema, kwa hiyo sasa wewe unaposema watakatifu watahukumiwa, iko wapi? Iko wapi? Na mimi namwambia nakubaliana naye, lakini tafafanua. Na mtu akisoma pia Hesabu 23:23, Hesabu sura ya 23 mstari wa 23, pia anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa. Habari za Israeli na Yakobo na Israeli zitasemwa. Narudia, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Hakuna uganga, hakuna uchawi. Sasa mtu akishasoma hayo anasema hakuna tatizo, mimi nimeokoka, kwa hiyo hakuna shida. Lakini nataka nikwambie kuna watakatifu kama huyu anayesema hivyo, Lakini usiku wananigwa na mapepo, usiku wanasumbuliwa na wachawi. Lakini huko amesema hakuna uganga, hakuna uchawi. Alafu mtu anaishi anavyotaka, anasema sisi hatuna hukumu juu ya tulio katika Kristo Yesu, hakuna hukumu. Mimi nasema ili andiko halijakosea, liko kweli, liko sawa, lakini ni kwa wale ambao hakika wametambua kwamba wako katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wametunza ule usafi na utakatifu wa moyo na wameishi hayo maisha kama nitakavyofafanua hapa. Nilipotaka kukuambia kwamba hukumu ipo na inaanzia nyumbani mwa Bwana mwenyewe, nitaka nitangulie kukupa Petro wa kwanza. Sasa ndio nitaongea kwa uhuru zaidi. Petro wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema hivi. Niseme basi, sijakupa hata topic. Topic ni hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu. Na huku tumesikia hakuna hukumu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Watu wakasoma huo mstari wakaishi ndivyo sivyo na wakafanya wakaishi wanavyotaka. Lakini mimi nakuja kusaidia kwa kukupa maandiko kadha wa kadha, utaona ni wapi unahitaji msaada wa Bwana ili neno hilo litimie kwako. Lakini pia kama hiyo Petro wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema namna hii. Petro wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 17, neno linasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje kama imeanza kwetu sisi? Kwa hiyo ipo, inaanza kwetu sisi, ipo. Hilo naomba ulijue, mtakatifu mwenzangu, ulijue, maana na mimi ni mwenzako kabisa. Na nilipolisoma hili neno nikaanza kuwa makini na kuanza kuwa na adabu zaidi juu ya uso wa hii dunia, jinsi tunavyoishi, kwa sababu hatuna ulimwengu wetu wenyewe. Tuko duniani hapa, hatujafika mbinguni. Yako mambo kadha wa kadha ya kuyajua na kuyafanya ili hii ndoto yako itimie, au hii kweli ya Mungu itimie kwako wewe na mimi ambao tunaona mambo sio mabaya. Kwa hiyo mahali pengi nikwambie hata kabla sijaenda mbali kwamba hutakiwi kumpa ibilisi nafasi. Ujue shetani yupo na yupo kazini. Sasa anachocheza nacho kwetu ni zile nafasi ambazo watu wanampa. Unampa nafasi anakuchezea, unampa nafasi anapenya pale anakusumbua, unampa nafasi anaitumia. Watu wanaposema shetani ana nguvu, bwana wewe mzee acha kabisa, shetani ni mkubwa, shetani ana nguvu. Na mimi nakwambia hivi, hana nguvu yoyote juu yako wewe ambaye kama nilivyosema hakuna hukumu juu ya watakatifu walioko katika Kristo Yesu, kama utaishi hayo maisha ya usafi na utakatifu wa moyo. Hata yeye mwenyewe anajua anapokuja kwetu haji kizembe, haji kizembe, anakuwa amefanya utafiti wa kutosha, mtu yukoje, anakuja sasa. Kama nilivyosema, wako watakatifu ambao usiku kucha wananigwa na mapepo au na majini. Anaota ndoto mbaya kabisa ya hatari kabisa. Anaweza mtu akaota anatumbukia kwenye shimo refu halina mwisho, anakwenda mpaka chini, baadaye anaituka, anashtuka katika usingizi, nasikia anapiga kelele kubwa tu, mpaka kama ni mke au ni mume anamuuliza mwenzako nini, sema nilikuwa nimekufa, yani sijui nilikuwa shimo halina mwisho, namshukuru Mungu ameniokoa sijafika mwisho, maana shimo halina mwisho. Au mtu anakimbizwa na fisi, anakimbizwa na vitu vya namna hiyo. Au anachezewa na wachawi usiku kucha. Hayo yapo kwa watu wanaitwa mtakatifu, lakini amekosea maisha. Niseme labda amekosea mahesabu au tafsiri ya neno amelichukua ndivyo sivyo, akaisha anavyotaka. Kwa hiyo hayo yapo, nitaka ujue hilo, hayo yapo. Na kuwa salama zaidi, usiache kuyajua maandiko mengine ambayo yanatushtua. Hata mimi nashtuka naposoma pale, nitakusomea hapa, yananiweka kukaa sawa. Yani yanakushtua kwamba kumbe kuna na hii, alafu nakaa sawa. Sasa unapokuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sidhani kama ni busara ukabweteka tu na msubiri ili akija akuchukue, au anapokuja kuchukua kanisa basi na wewe uende. Ni sawa utakwenda, lakini kuna mambo ya kuyajua na mambo ya kuyafanya. Nimeshakwambia hilo moja. La pili au la tatu sasa, Sio kwa umuhimu. Ujue kwamba kukaa kwetu hapa duniani ni sawa, lakini kuna kukataliwa. Kama Bwana atakuja kuchukua kanisa lake, kuna kukataliwa. Nitakupa maandiko hapa uyajue. Alafu anaposema hivyo kwetu, ujue kwamba wengi wanasema haiwezekani, haya mambo, ujumbe kama huu unawahusu watu ambao hawajaokoka bwana. Unahusu watu wa dunia. Ni kweli, lakini si kweli kwa namna nyingine. Anasema na mimi na wewe kabisa. Kwa mfano, anaposema kwamba wameonekana watu waovu katika watu wangu, katika watu wangu wameonekana watu waovu. Watu wangu ni mimi na wewe. Watoto wa Mungu ambao tunasema sisi ni watoto wa Mungu, lakini katikati yetu wanaonekana wamo watu waovu. Yeremia sura ya 5 mstari wa 25 na wa 26 anasema maovu yenu, hapa anaongea na mtakatifu kama mimi kama wewe. Maovu yenu yameyageuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Maana katika watu wangu, hiyo ni 26, katika watu wangu wameonekana watu waovu, wotea kama vile watu wategao mitego, utega mitego na kunasa watu. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu. Ambao anaendelea kusema uotea kama vile watu wategao mitego, maana utega mtego au mitego na kunasa watu. Alafu Isaya 59:1 na mstari wa kwanza na wa pili, neno kama hilo lakini kwa namna nyingine inatuweka sawa mimi na wewe, mtumishi wa Mungu uliyeamua kunisikiliza na kunitazama. Tazama mkono wa Bwana ni 59 Isaya mstari wa kwanza na wa pili, kuthibitisha kwamba waovu wapo katikati ya watakatifu. Sasa usije ukawa wewe ni miongoni mwa hao ambao wanasema ni watakatifu lakini wanaishi ndivyo sivyo, wanaishi maisha wanayotaka, wanaonekana ni waovu. Naona, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Inakuja ujumbe, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu. Narudia, maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo uovu unapokuwa umetendwa na mtu anayejiita ni mwenye haki, unaonekana haraka zaidi, naonekana ni mkubwa zaidi kuliko mtu wa kawaida ambaye hamjui Yesu kabisa. Kwa sababu wewe ambaye umekwisha kumjua Yesu alafu unaishi maisha ya ndivyo sivyo, ambayo hata katika ulimwengu wa kawaida hata watu unaoishi nao wanaona kama kinyaa, kama unachafua hali ya hewa, kwa nini usingeacha ikajulikana huko wapi? Unaona? Sasa hayo mimi nitaka uyajue kwamba hilo lipo, lakini pia inayothibitisha kwamba ni hatari basi kuna kuachwa, kuna kukataliwa. Ni Mathayo sura ya 7 pia ukisoma hapo utakuja kuniambia huo ujumbe unamhusu nani? Unamhusu mtakatifu kabisa. Ukisikiliza kwa makini inavyozungumza hapa, haizungumzi na mtu ambaye hamjui Mungu. Mathayo ni ile sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inasema namna hii. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Kabla sijaendelea na huo mstari, nikukumbushe kichwa cha habari ni hukumu ya watakatifu. Lakini ukijua kabisa kuna watu wanaosema hakuna hukumu kwa wale walio katika Kristo Yesu, kama nilivyosoma Warumi sura ya 8, hilo neno alijipingi liko sawa, ni wanadamu wenyewe wanaobadilisha hali ya hewa au hali yenyewe, lakini neno liko sahihi. Walio katika Kristo Yesu kabisa wameamua kuishi hivyo katika juu ya uso wa hii dunia, hakuna hukumu juu yao kama ilivyoandikwa hapa. Lakini tumesoma kabisa kwamba hukumu inaanzia katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo sisi ndio watu wa kwanza tulioishi tunajigamba, tunawababaisha watu, sisi ni watakatifu, mpaka ikasababisha watu wengine kusema huwezi kuokoka ukiwa duniani. Wewe unasema mtakatifu, hakuna huwezi ukafanya utakatifu duniani. Wanasema hivyo baada ya kuwaona wenyewe Wanaojiita watakatifu wanaishi maisha ya ndivyo sivyo. Nikisema ndivyo sivyo, nadhani mnanielewa. Maisha ya hovyo hovyo, kinyume na wanavyokiri kwa vinywa vyao. Sasa nisome. Nimesema Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana. Sasa hapo utathibitisha unasema wewe na mimi. Hata sauti anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Sasa anayefanya miujiza mingi na kutoa pepo ni nani? Si ni wewe na mimi? Haya, anaendelea 23, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hakuna jambo la hatari kuliko hilo. Mtumishi wa Mungu unayenitazama, unayenisikiliza, kujiita mtakatifu alafu ukatenda maovu. Hapo unakataliwa wazi wazi, na hii inaweza ikawa ni surprise moja mbaya sana. Mtu ameisha akidhani kwamba Bwana akija kuchukua kanisa na yeye atanyakuliwa, anaambia sikukujua wewe, nenda zako wewe utendaye maovu. Sasa hilo neno sio la kawaida na sio zuri. Ni pale ambapo mtakatifu ameisha anavyotaka. Dunia ipo, huwezi kuondoa vitu vipo vinavyovuta watu wote, vipo vinaonekana ni vitu vizuri ndani yake, lakini hakuna uzima, vinavyopelekesha watu mpaka wakasema saa nyingine wakamwacha Mungu au wakajisahau. Lakini ukisha tamka hilo neno kwamba umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaitwa mwenye haki wa Mungu, lazima uyajue haya na ujue namna ya kujinyima. Vitu vingi unaviweza, unavipenda, lakini ndani yake hakuna uzima. Kujinyima, kujiachisha, kujiepusha. Mahali pengine tukiingia kwenye dhambi ya zinaa, si kila kitu unachokiona kinafaa kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya uzima wako, kwa kuwa tuna ahadi ya kuishi na Bwana milele. Sasa Korinto wa kwanza ile sura ya 9 kuna neno pale, usikilize na hilo pia ni vizuri ukalijua kabla sijaenda mbali sana. Wakorinto wa kwanza ni ile sura ya 9. Unaweza ukawa msaada kwako kabisa kabisa. Sura ya 9 Wakorinto, amini Waibrania, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9. Biblia inasema namna hii. Neno ni tamu sana kama ukilisoma kwa utulivu, lina msaada mkubwa mtumishi wa Bwana, na wengi wanaangamia kwa ukosi wa maarifa. Biblia inavyosema ni kwa kukosa neno. Wengine anasoma neno kama novo, hapo ndipo kuna shida. Unaposoma neno la Mungu uwe na muda mzuri wa kutosha na uwe na faraga na utulivu, alafu liingie, usome kama msaada. Nimesema ni sura ya 9 Waibrania, nikusomee mstari wa 25 mpaka wa 27. Uone hatari iliyopo. 25 mpaka 27 Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Narudia. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Hilo neno ulichukue, hujizuia, japokuwa na uwezo, japokuwa anataka, lakini hujizuia katika yote. Basi hao wana michezo manake hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Makombe ya dunia kama hivyo, ngao saa nyingine, vyeti saa nyingine, tuzo saa nyingine, lakini ni anasema hufanya hivyo wapate kusudi wapokee taji. Ni taji ambazo hazidumu popote. Anaendelea. Basi bali sisi, mimi na wewe, itupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama sitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Narudia, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, angalizo, isiwe nikisha kuwahubiri wengine Mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Unaweza ukahubiri wengine wakaokoka, kama hivi nahubiri hapa watu watapata msaada. Sasa mimi nijinyime, mimi nijikatishe, nijikataze mambo hayo ili nipate taji isiyoharibika. Kwa hiyo ndio akasema hapa, sipigi ngumi hewa, sijinyimi bure, lakini nina imani, ninajua ninachokifanya, sipigi hewa, sipigi hewa. Lakini anasema isije ikawa mimi nikawa ni mtu wa kuhubiri wengine wakaokolewa, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Sasa ukishasoma hivyo unakuwa mwaminifu. Unakuwa mwangalifu. Unakuwa mwangalifu, unatembea kwa hofu. Huyu mwenyeji sana. Mahali pengine nitakupa maandiko, anasema sisi ni wasafiri na wapitaji juu ya uso wa hii dunia. Kwa hiyo hakuna hatari itakayokupata ukijidai kuwa mwenyeji wakati sisi ni wasafiri, ni wapitaji. Sasa wacha niende kupumzika, nikirudi nadhani nitaanzia hapo, alafu nisaidie kuwapigia na wengine kuwaweka sawa au kuwaandaa kwa ajili ya sehemu ya pili ambayo nikija sasa tunaendelea. Nadhani hapo utanielewa zaidi, kwa sababu inawezekana sasa hivi bado hujajua naelekea wapi, lakini naongelea kuhusu hukumu ya watakatifu, watu ambao wana matumaini makubwa na wanajiamini, lakini lazima kuyajua haya ili tuishi kwa uangalifu juu ya uso wa hii dunia kwa muda ambao Bwana ametupa kuishi. Wacha nikapumzike, nikirudi tunaendelea. Karibu katika sehemu ya pili ndugu yangu, tuendelee tumalizie sehemu yetu katika somo letu la leo. Kumbuka naongelea hukumu ya watakatifu, na ninaendelea sasa kukupa maangalizo na matishio yaliyopo juu ya mimi na wewe ambao tumeokoka na tuna matumaini ya kuishi na Bwana milele. Tunamsubiri Bwana akija atutwae, lakini kama utaishi ndivyo sivyo, nimesema kuna hatari ya kuachwa, kuna hatari ya kupoteza kila kitu. Neno hili Paulo alipokuwa anaongea na Wakorinto, na sasa nikupe andiko la Wagalatia, anawaweka sawa, na mimi leo nakuweka sawa kwa maandiko hayo hayo. Ukumbuke kwamba mwisho wako, mwisho wa kila mmoja wetu unasubiriwa sana unavyomaliza. Lakini ulivyoanza, unaweza ukaanza rohoni ukaenda kumaliza mwilini ukapoteza kila kitu, na ukaanza vizuri lakini ukamaliza vibaya. Sasa Wagalatia sura ya 3, haya maangalizo ndugu zangu tuyachukue kwa kumaanisha kabisa na tuyafanyie kazi. Na hata nitakapotoa namba zangu za simu unaweza ukapiga tukaongea kama ukuelewa. Ni Wagalatia sura ya 3, kuna andiko lingine zuri hapo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Nadhani hapo Paulo alikuwa amepanda hasira kidogo baada ya kuona wanakwenda ndivyo sivyo watakatifu. Watu ambao wameshamtumikia Mungu sana, wametoa fedha zao labda kufanya kazi ya Mungu, wametumia muda wao sana. Kama alivyosema huku tumejifunza habari za wana michezo, wanajinyima mambo mengi tu, japo yapo wanayaweza, wanayapenda. Na sisi vivyo hivyo na zaidi ya hao, kwa sababu sisi tunakwenda kupata taji isiyoharibika. Tumesoma wao wanajitabisha hivyo wapate taji haribikayo. Unaona? Okay. Wagalatia sura ya 3, narudia. Ile mstari wa 4, wa 3 mpaka wa 4. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli? Kweli? Umepoteza mangapi? Umejinyima mangapi? Leo hii yote yapotee bure kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe au kwa ajili ya ujinga wa kutokujua kwako, ukidhani kwamba labda wokovu unaweza ukaupokea lakini ukaishi kama watu wengine na ukafanya moja mbili tatu. Lakini ninavyoendelea utaona kuna mambo ya kufanya. Na watu ndugu zangu mnisikilize kwa makini. Inatupasa kuyasema haya kwa sababu watu wamejisahau. Hata wengi, niseme hivyo, sio wote, wamejikita au wamepotelea kwenye dhambi za siri. Kuna dhambi ambazo zinaonekana waziwazi ambazo kila mtu kama amepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hawezi kufanya waziwazi hivi. Na kama ataamua kufanya, anafanya kwa siri, kwa uficho. Kwa mfano mimi ninaposema watu waliokoka, sitegemei mtu aliyeokoka na nyumba ndogo, sitegemei mtu aliyeokoka ni mzinzi, sitegemei mtu aliyeokoka ni mlevi tena. Yaani kwenda kulewa waziwazi kwenye bar, kwenye pubs hizo, unaona. Lakini akiamua kuharibika mtu wa hivyo, anafanya kwa siri sana. Na sasa mimi nikusaidie au nimsaidie mtazamaji yeyote unayenitazama na kunisikiliza, nikusaidie wewe ambaye unadhani ukifanya siri hutaonekana na wanadamu. Ni kweli inawezekana wanadamu asikuone kabisa, lakini Mungu tamficha nini? Mungu tamficha nini? Unajitabisha bure kabisa. Kwa hiyo maadamu umeamua kumfata Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima maisha yako yawe wazi. Huko ndiko nakoelekea, baadaye nitakufundisha. Lakini dhambi za siri, ndugu zangu mnaonitazama, mnaonisikiliza, zimewapelekesha wengi na wengi kujikuta wamepotea huko huko, na huku wakidhani kwamba labda wako sawa, wanaendelea vizuri maadamu hawajaonekana na wanadamu. Lakini Mungu utamficha nini? Kwa Mungu mambo yote yako wazi na utupu kabisa, hakuna kilichositirika machoni pake Mungu. Isaya 29, usikie mtu huyo, inawezekana ikawa ni wewe. Isaya 29 ndio neno ambalo linawahusu watu wa namna hiyo wanaojitahidi sana kuficha mambo yao. Lakini kabla sijakupa andiko nikwambie hakuna siri ya watu wawili. Maadamu umefanya dhambi yoyote ya siri, ujue itatoka tu. Itatoka kabisa, hata kama na sasa hivi labda nijikite zaidi kwenye dhambi ya uzinzi ambayo inasumbua wengi. Imeshasumbua wengi, tena watu wengine, watu maarufu kabisa. Ukiambiwa habari zake kwamba amefanya uzinzi na fulani, mpaka kichwa kinauma kabisa, unasema haiwezekani, hawezi kufanya hivyo, lakini amefanya. Amefanya hivyo muda mrefu kwa siri, amefanya. Sasa mambo yamekuwa wazi kama nitakavyofundisha hapa. Lakini Isaya 29, unajua ukisoma maandiko kama haya ujue kama hujui, kama halipo ujue linakuja, na kama unaona kama haiwezekani, lakini liliwahi kutokea na andiko likawepo kutusaidia sisi ambao tupo kwa wakati huu wa sasa tu. Sasa hivi unayenisikiliza na mimi sasa hivi naye kufundisha, mimi nakufundisha na mimi najifundisha, linanihusu. Anasema hivi Isaya 29 mstari wa 15 peke yake anasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao. Sikiliza, kumficha Bwana mashauri yao na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Ni nani atujuaye? Naomba nikope mstari wa 16a. Anasema ninyi mnapindua mambo. Ninyi mnapindua mambo. Ukiendelea kusoma anaongelea habari za mfinyanzi. Kilichofinyangwa kinaweza kumfichaje mfinyanzi lolote? Maana yeye ndiye anakijua, na Mungu ndiye anayetujua, na Mungu ndiye aliyetuumba kwa mfano wake, na Mungu ndiye aliyekuokoa. Kwa hiyo utamficha nini? Japokuwa anasema wanaojitahidi, lakini ni ole wala sio heri. Anajitahidi kumficha Mungu, anajitahidi. Nimesema dhambi za siri, na mimi nimesema nijikite kwenye dhambi ya uzinzi, dhambi ambayo mtu anaweza akafanya siri kwa miaka kadhaa, kuja kujulikana baadaye yameshatokea maafa au hasara kubwa tu. Lakini mwanadamu sio kama mnyama. Utamficha Dr. Mutash, utamficha mke wako bwana mkubwa unayenitazama. Ewe mama pia utamficha mume wako kwa muda mrefu, mtafanya dhambi hii ya zinaa, hamtakamatwa, hamtajulikana. Saa nyingine utapata mimba hata ya mtu fulani wa nje na mtaitoa mama.
Miaka inaweza ikapita mnafanya mambo hayo, mwanadamu huyo mwenzako asikugundue, lakini mbele za Mungu mama, mambo yote hayo yako wazi kabisa. Sasa naongea na watakatifu ambao wanafanya mambo yao kwa siri wakidhani kwamba hayajulikani, na kweli yasijulikane kwa mchungaji, kwa viongozi, kwa mmeo, kwa mkeo, lakini kwa Mungu huwezi kumficha jambo lolote. Yeremia 23. Kipengele hicho kama unaandika, andika kabisa, huwezi kumficha jambo lolote Mungu. Andika hivyo hivyo, huwezi kumficha Mungu jambo lolote. Nathibitisha kwa maandiko. Yeremia 23. Yeremia 23 mstari wa 23 mpaka wa 24, neno la Bwana linasema namna hii: mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Mahali pengine sisi tunasema Mungu huyu tunayemwabudu aliyeziumba mbingu na nchi. Kuna neno la Kiingereza zuri sana, nadhani lichukue litakusaidia. Tunasema our God is omnipresent. Our God is omnipresent. Yani yupo kila mahali. Is omnipotent, anayajua yote. Omniscient, anayaweza yote. Kwa hiyo kwake hakuna jambo asilolijua, kwake hakuna jambo asiloliona, kwake hakuna jambo linalomshinda. Ujue huyo Mungu unayesema unamtumikia, ndugu yangu unayenitazama na kunisikiliza, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Nikatoa siku moja nikatoa mfano, nadhani niko sahihi. Nimefanya uchunguzi na utafiti. Kuna ndege wawili ambao tunaweza kujifunza kwao jambo hili na tukachukua tahadhari. Ndege anayeitwa kanga, sio kware, yani kaka yake kware sasa ni kanga, ni mkubwa zaidi. Kanga sasa sio kware, kanga akikimbizwa na hatari yoyote, akikimbizwa akaona kakichaka kokote, anaingiza kichwa. Kichwa, mimi nadhani anajua kichwa ndio usalama wote. Anaingiza kichwa, lakini kiuno chote kiko nje. Sasa kama ni mbwa alikuwa anamkimbiza, kama ilikuwa ni fisi alikuwa anamkimbiza, sana mchukua. Maana kiuno chote kiko nje. Yeye anajua ameficha kichwa kwenye kichaka, anaona kama yuko salama. Na mbuni hivyo hivyo ana tabia hiyo hiyo. Sasa ni sawasawa na wewe ambaye unafanya mambo yote kwa muda mrefu sana, maadamu hujakamatwa unadhani uko salama. Na mimi nakutangazia kwamba haupo salama, kwa sababu Mungu huwezi kumficha kitu. Mungu anayaona yote na Mungu anayajua yote na Mungu anayaweza yote. Omnipresent, omnipotent, omniscient. Amos sura ya 9 na kuthibitishia kwamba Mungu huwezi kumficha chochote. Amos sura ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema, wajapo chimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Nao wajapo panda hata mbinguni, nitawateremsha kutoka huko. Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa toka huko nako. Na wajapositirika katika vilindi vya bahari, nisiwaone. Nitamwagiza joka huko, naye atawauma. Kwa hiyo mahali pote ni hatari, ni hatari, ni wazi mbele za Mungu. Ninavyozidi kukupa maandiko hapa, Mungu huwezi ukamficha kitu chochote. Ndugu yangu unayenitazama, unayenisikiliza. Zaburi 139. Zaburi 139. Ninyi mnaofanya dhambi za siri. Nimejikita kwenye uzinzi zaidi, maana dhambi zingine niziache kwa sababu unaweza ukasema hizo mbona hazina haja. Na mimi nasema zina haja, lakini mimi wacha nijikite kwa dhambi ambayo inasumbua wengi kabisa. Uzinzi, uasherati. Mtu anaweza akasafiri mpaka mji wa mbali kabisa ambako mke wake afiki au mume wake afiki, au kiongozi wa kanisa hawezi kuwepo huko, na huko anapokwenda mtu anasema hapa hakuna mtu.
Tena anaweza hata kabla hajaingia kwenye hoteli aliyochukua akaanza kufanya doria hapo nje, kama kuna mtu anayemfahamu, anahakikisha hakuna mtu, anachukua chumba anaingia. Lakini sikiliza 139 Zaburi, nikusomee mstari wa 7 mpaka wa 12. Mungu huwezi kumficha kitu. Mtumishi wa Bwana unayenitazama, unayenisikiliza. Zaburi 139 nikusomee mstari wa 7 mpaka wa 12. Anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Naam, kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Naam, ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe upo. Wao uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Naam, kama nikisema hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo alikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Na mahali pengine anasema kwa Mungu mchana ni kama usiku. Na usiku ni kama mchana. Kwa hiyo kwake Mungu mambo yote yako wazi. Lolote unalofanya mwanadamu hayupo, ndugu yangu unayefanya mambo ya siri. Dhambi hii imetesa watu sana, dhambi ya siri. Na nimesema uzinzi na uasherati, hii ndio inayofanywa kifichoni sana. Na watu kutumia gharama kubwa sana. Niliwahi kusikia mtu akachukua ndege kabisa, atoke mahali alipo aende mbali kabisa, na huyo anayetaka kufanya dhambi naye huyo anatangulia na ndege nyingine, yani kusheki kabisa ufuatiliaji, asijulikane kabisa kama wako pamoja na wanakwenda kufanya hiyo dhambi kabisa kabisa, na anaona yuko salama kwa sababu amekwenda na ndege nyingine, huyo amekwenda na ndege nyingine, wakachukua hoteli ya gharama kubwa kwa gorofa la juu kabisa, mtu hawezi kufika. Kwa akili yake anaona mtu hawezi kufika, lakini bado mimi nakwambia ni hatari. Mungu hajamficha chochote, mambo yako wazi kabisa. Kitu ambacho kinakwenda kukuangamiza, usisahau Mungu siku zote anajifanya kama haoni, lakini anaona kila kitu. Anaona kila kitu. Nikisema anajifanya, hilo andiko lipo. Ni Matendo 17 mstari wa 30. Siku zile za ujinga watu wanapokuwa wanafanya mambo hayo, hawajamjua Mungu na wanafanya mambo hayo. Sasa hilo andiko limekuja likusaidie, japokuwa sikuwa nimelipanga, maana sio somo lake, lakini ujue kwamba Mungu kuna wakati anaweza kujifanya kama haoni, kumbe anaona kila kitu. Ni sura ya 17 mstari wa 30, Matendo ya Mitume. Nathibitisha tu kwamba Mungu anaweza akajifanya kama haoni, lakini anaona kila kitu. Mstari wa 30, Matendo 17 anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Nadhani umenipata hapo sasa nina maana gani. Lakini hicho nataka kusema kitu kingine wakati naelekea mwisho, nadhani ni kuacha hapo tafakari. Mungu ameweka siri, ameweka siku akiba kabisa, ametunza siku ambayo iko kwenye siri yake mwenyewe, iko sirini mwake. Hiyo siku ameiweka ya kukuaibisha. Iko siku kila mmoja atajua unayoyafanya, mambo yote yatakuwa dhahiri, yatakuwa wazi. Unanielewa hapo sasa? Umefanya hivyo na ukamwambia asiseme na asimwambie mtu, na yeye akakwambia sitamwambia mtu, ikabaki ni siri ya watu wawili, wewe na yeye. Sasa nimesema Mungu anaweka siku maalum aliyoitenga mwenyewe kukuaibisha. Sasa ndio hapo nakuta binti huyo mlifanya hiyo zinaa pamoja. Sasa mimba imetoka, sasa mimba inaonekana, sio kwamba imetoka imeharibika, mimba imeingia na inaanza kuonekana, na anakupa habari, nina mzigo wako kwa mfano. Na wewe unasema mimi umezembea, mimba imeingia, mimi sikutaka mimba saizi, nani alee mimba saizi? Tafuta aliyekupa mimba. Yaani mkashindana na huyo binti au huyo mwanamke. Sasa imetoka, sasa imejulikana sasa. Naona siri imetoka kwa sababu unapopanda binti nakwambia sasa, we ambaye unadanganyika, Kufanya mambo hayo na watu wazima au hata na kijana mwenzako, mkidhani kwamba ni siri kubwa, labda hata ikiingia mtatoa. Nasema hivi, mnatafuta dhambi za bure, ni kuacha. Tena mnafanya vibaya kwa sababu kumbuka, naongea na watu wanaomjua Mungu, watu ambao wanajiita watakatifu. Sasa kama mmefanya hayo mambo mkidhani kwamba ni siri haitajulikana, wengine wanamkufuru Mungu zaidi, wanafanya mambo hayo alafu wanaendelea na huduma, hawajajulikana, hawajagundulika. Lakini mimi nakwambia Mungu ameweka siku maalum ya kukuaibisha. Mojawapo ndio hiyo mimba hiyo. Umejitahidi kuitoa haitoki. Au saa nyingine inatishia kuondoka na uhai wako. Unaona? Lakini umetumia mbinu zote zinazowezekana, haziwezekani. Sasa Mungu anataka ikae, ionekane, na binti ataulizwa hii mimba ya nani? Atatajwa mtu maarufu fulani. Siri nje tayari. Siri nje tayari, mambo yote yamejulikana. Nimetangulia kusema hakuna siri ya watu wawili. Wewe utasema usimwambie mtu. Kwa mfano kama we ni mtu mkubwa, mtu mzito. Nikisema mkubwa ni umri sawa, lakini labda ni maarufu, alafu na heshima zako mjini, au labda ni kiongozi kwenye nyumba ya Mungu. Nikisema kiongozi, peleka hata mpaka kwa wachungaji. Sasa hivi wenzangu wengi wamekwisha kuharibika. Tunasikia matukio kwenye mavyombo vya habari, unasikia mtume, unasikia nabii fulani, unasikia askofu fulani, unasikia mchungaji fulani, tunasikia, hatujawakamata live. Lakini mambo ya Mungu yalivyo, huna haja kusubiri ukamatwe live. Acha, kwa sababu agizo tulilopewa sisi, wewe na mimi, ni usitende dhambi tena. Na mahali pengine amesema uasherati usitaje kwenu kamwe. Naona maandiko hayo hapo, nadhani nitayatoa mwishoni huko. Lakini kama imetokea mmefanya mambo hayo na mkidhani kwamba hamtaonekana, hamtajulikana, Mungu ameweka siku maalum. Samueli wa pili, uone kama utamficha Mungu jambo. Mungu hajataka tu kukuweka wazi, lakini Mungu akiamua kukuaibisha, akiona umezidi, atakuaibisha tu. Iko siku kila mtu atajua kwamba ni kweli, na mwenzake atakujibu ni kweli, imetokea. Siku hizi wako wa hivyo, watu wapo wa hivyo, si kama zamani. Sasa hivi dunia imeharibika. Na huyu ndio 12, Samueli wa pili mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 12. Mfalme mzima usikie. Biblia inasema namna hii. Narudia rudia maana watu wanaandika, tuko darasani. Samueli wa pili sura ya 12 ni ule mstari wa 12. Anasema, maana wewe, Mungu anaongea na Daudi mfalme kabisa, maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele za Israeli wote na mbele ya jua. Alipompa mimba mke wa Uria askari wake, kilichotoka ndio hicho. Mungu ilimuudhi sana kabisa. Mungu, ghadhabu ya Mungu na hasira za Mungu zimewaka. Anamwambia jambo hilo ulilifanya kwa siri, lakini mimi nitaliweka wazi kweupe. Naam, mbele ya jua, kila mtu atajua mfalme alifanya 1 2 3. Sasa ni aibu ya aina gani? Sasa ametajwa mfalme. Mimi nilisema mtu maarufu tu, nikasema inawezekana katika nyumba ya ibada au katika mji au katika nchi, lakini mtu maarufu sasa ni mfalme kabisa, kuchukua mke wa askari wake na akazini naye na akampa mimba akazaa naye na akamuoa akamnyang'anya askari. Hebu niambie, hiyo dhambi inamuudhi Mungu kiasi gani? Sasa ameamua kuiweka wazi mpaka watu wote watajua kumbe na mfalme anafanya 1 2 3. Sasa achana na mambo ya mfalme. Sasa wewe na umaarufu wako katika usafi na utakatifu ambao watu wanadhani unao, kumbe hamna. Unasema umeokoka, unasema umemjua Mungu. Sio kusema tu, saa nyingine ni mtumishi kabisa, una heshima zako, lakini angalia mambo yote yanawekwa wazi na utupu na bayana mbele ya jua. Aibu ni aibu kubwa kwa kweli. Nikupe na kitabu kingine, kitabu cha Ayubu, ile sura ya 12 mstari wa 22. Ujue mambo ya Mungu yalivyo. Ameweka, iko siku ameiweka rasmi kabisa kuaibisha. Ndugu yangu, ni vizuri ukanielewa na ukanipenda na ukaacha kabisa.
Ukaacha kwa sababu hakuna faida unayopata. Sana sana ni kujiaibisha tu. Maana kujiaibisha nina maana kwamba dhambi hii haichagui umri wala hali ya mtu. Mwingine ana umri mkubwa kabisa anachukua kitoto kidogo tu. Sasa nisiende huko wanaolawiti hata vitoto vidogo kabisa, hiyo tunaweza tukaiacha kwanza. Mimi nasema uzinzi na uasherati, kitoto kiko darasa la 7, kibinti kidogo, mzee ana miaka 70, 60. Au hasa wenye uwezo, wenye magari, wenye fedha zao, kuvidanganya vitoto kinamna hiyo. Na inapokuja kuwa wazi mpaka ukaingia kwenye vyombo vya ulinzi au kwenye mahakama, unahesabika umembaka huyo mtoto, kwa sababu ni mtoto mdogo, hana maamuzi yake mwenyewe, amedanganywa. Umemdanganya kwa fedha au kwa vizawadi zawadi. Sasa Ayubu 12 mstari wa 22, Biblia inasema namna hii. Mungu ameamua kukuaibisha. Ayubu sura 12 mstari wa 22. Mungu huvumbua mambo ya siri tokea gizani, na hicho kilicho giza tupu huleta mwangani. Huo ni uwezo na mamlaka yake Mungu. Hakuna kitakachojificha machoni pake Mungu. Nakwambia mambo yote yatakuwa uwazi na utupu. Sasa nadhani nikija sasa nitaanzia hapo hapo, kwa sababu kuna andiko moja naliacha wazi kwa ajili ya muda. Mithali sura ya 6 nitakuja nayo usikie jinsi Mungu anavyoweza akaachia ukaaibika, alafu sasa mambo yako yakaishia pale pale, na ndoto yako ya kwenda kuishi na Bwana milele ikaishia pale pale. Lakini umejitukanisha mwenyewe. Kama ni mume umemtukanisha mke wako na watoto, kama ni mke umemtukanisha mume wako na watoto, kama ni kiongozi kwenye nyumba ya ibada umewatukanisha kanisa hilo lote, wenzako wote, lakini pia umemtukanisha Kristo uliyempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umeuaibisha kabisa mwili wa Kristo wote. Na ndipo na sisi wengine tutajumulishwa humo humo. Tuliwaambia huyu mtu hawezi kuwa mtakatifu duniani, mnabisha. Sasa huyu kuna mtu alikuwa ameokoka kama fulani, umesikia yaliyompata. Kesi yake ni Jumatano, nenda usikilize mwenyewe. Amempa mimba mtoto wa darasa la 7. Inakuja kusomwa, ni ubakaji, sio uzinzi wala sio uasherati. Ndugu yangu, nakushukuru sana, umevumilia. Mambo haya yalikuwa mazito, tena mengine yana ukakazi kwenye masikio yenu, lakini mmevumilia kuyasikiliza, na mimi nashukuru Mungu amenipa ujasiri wa kuleta somo hili kwako, na bado linaendelea. Weka shauku, weka hamu ya kunisikiliza kwenye somo linalofuatia. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli, Mwanza. Namba zangu za simu 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Nyingine ni 0784 493 793. Narudia 0784 493 793. Jitahidi sana ndugu yangu kuangalia Sibuka TV na kusikiliza Lindi FM 87.5. Kipindi hiki cha Jamii na Maadili kipo kabisa kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30. Narudia, Sibuka Radio, Sibuka TV, radio ya Lindi FM 87.5 napatikana kila Jumatano. Kipindi hiki cha Jamii na Maadili kinasikika Jumatano ni saa 5:30 mpaka 6:30. Alafu Jumamosi marudio yake saa 6:30 mpaka saa 7:30. Na katika Sibuka TV unaipata Sibuka TV kama una kingamuzi cha Azam TV. Kama una kingamuzi cha Azam utatafuta other channels, utakwenda channel namba 001 utaipata Sibuka TV. Other channels unaipata kwa namna hii. Kama una dish, lakini kama una antena inawezekana usitupate. Kama una dish Azam utaweka channel zote. Kuna sehemu una click inaonyesha channel zote pale. Nenda nazo, teremka teremka, Azam channels, sports inakuja, kids inakuja, cartoons na teremka teremka, inafikia mahali kuna religion.
Endelea. Inayofuatia kuna regional inaanza, alafu religion, alafu other channels, click pale, alafu tafuta 001 utakuta Sibuka TV na tutakutana bila shida. Na Mungu akubariki sana. Umenivumilia, lakini najua umenipenda, umepata faida. Hata mimi nimepata faida kwa kuwa pamoja na wewe. Ingenisaidia nini kama niko mwenyewe, sina anayenitazama, hakuna anayenisikiliza? Lakini Mungu akubariki sana na afidie huu muda uliopoteza kunitazama na kunisikiliza. Nasema Mungu akubariki sana. Tulia hapo nikuombee, uende na baraka za Mungu. Baba Mungu mtakatifu, ninayo sababu ya kukushukuru kwa uaminifu wa mtazamaji huyu na msikilizaji huyu ambaye amekubali kabisa kutulia mbele zako kukusikiliza kupitia kinywa changu. Ninajua amepata faida, na mimi ninachoomba umsaidie kuyajua na kumpa tafsiri kamili ya neno hili ambalo tumejifunza wote leo. Uwasaidie, maana wewe ndio mwalimu wetu, tufundishaye siku zote tupate faida. Ikiwepo sifa yoyote na utukufu na shukurani, Baba, ninaziacha kwako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bye.
EAGT. Sibuka TV.